Waandishi habari, mnamo tarehe 22 wa 9 mwaka huu 2020 majira ya saa 11:15 alfajiri, wakati waumini wakiendelea kuswali sala alfajiri huko msikiti wa Ijumaa Makombani Kangani, mkoa wa Wete, watu watatu walishambuliwa kwa panga na kupata majeruhi mwilini mwao. Mtuhumiwa wa tukio hilo anajulikana kuwa ni Hassan Abdallah Hassan, miaka 56, mshirazi wa Kangagani, na walijeruhiwa ni hawa wafuatao. Mtuhumiwa wa kwanza ni Kombo Hamadi Yusuf mwenye umri wa miaka 72, Mshirazi wa Kangagani ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Wete. Mtuhumiwa wa pili Bakari Ali Hassan miaka 60, mshirazi wa Kangagani, na watatu ni Hamis Al-Makame miaka 63, mtuhumiwa ni Mtumbatu wa Kangagani. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mtuhumiwa alikuwa ni askari wa KMKM ambaye alifukuzwa kazi mwaka 1999 kwa tabia ya kujihusisha na siasa za upinzani, na alikuwa ni mwanachama kwa kipindi hicho wa chama cha wananchi CUF. Akiwa katika CUF alikuwa ni katibu wa tawi la Kangagani, ambapo nafasi hiyo anaendelea nayo hadi sasa katika chama kingine cha ACT Wazalendo tangu mwaka 2018. Baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia porini. Imeelezwa kuwa mhalifu huyo alitumia mbinu za kuvizia na kushtukiza wakati waumini hao wakiwa katika ibada ya sala ya alfajiri. Tukio hilo linaendelea kuchunguzwa katika hatua ya awali, na tumebaini kuwa kuna watu ambao ni wafuasi wa ACT Wazalendo ambao walisikika wakisema kupitia vikao vyao kuwa mara hii tutaua mtu. Imebainika kuwa miongoni mwa waliosikika wakisema ni hao wahanga wa tukio hili. Chanzo kinaeleza kuwa miongoni mwa wahanga hao mmoja wao alisikika akisema kuwa kuna viongozi wa ACT Wazalendo watakamatwa na kuwekwa ndani ili wasipate fursa ya kupiga kura mwezi Oktoba mwaka huu. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 2020 kiasi cha saa 6:30 usiku, kazi ya kukamatwa vijana hao ilifanyika na task force ya mkoa wa Kusini Pemba, lakini kwa bahati mbaya mtuhumiwa alifanikiwa kutoroka hadi alfajiri alipokwenda kwa jeruhi wahanga hao. Katika kipindi hiki cha harakati za kampeni, mtuhumiwa na wenzake walikaa kikao cha kupanga mikakati ya kuleta vurugu na fujo katika uchaguzi mkuu. Orodha ya wafuasi hao ilipelekwa katika task force mkoa wa Kusini Pemba kwa lengo la kusitisha azma yao hiyo. Tokea hapo msako wa kuwatafuta na kuwakamata ulianza. Walipokosekana kukamatwa mmoja mmoja, mtuhumiwa alibaini kuwa watu waliosema ni wahanga hao. Aliamua kuchukua uamuzi wa kuwashambulia kabla ya jua kuchomoza, na kwa vile alisoma mazingira yao kwenda kusali, alifanikiwa kwa jeruhi. Ndugu waandishi wa habari, baada ya tukio hilo kuripotiwa katika kituo cha polisi Mchanga Mdogo, jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi ya usalama wa mkoa wa Kaskazini Pemba ilianzisha operesheni maalum kumtafuta mtuhumiwa. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kuwakamata watu wengine 40 ambao walifikishwa kituo cha polisi Wete kwa mahojiano.
Na wale ambao tulijiridhisha kuwa hawahusiki na tukio hili waliachiwa huru. Kwa sasa mtuhumiwa huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi Wete kwa mahojiano zaidi, na pindi taratibu za kiupelelezi zitakapokamilika atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Naomba nitoe wito kwa wananchi. Wito wangu ni kwamba wafuasi na wa vyama vya siasa na viongozi kuacha chuki na visasi visivyo vya msingi, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi. Ni vyema kila mmoja wetu akaingia katika zoezi la kupiga kura, akatumia haki yake ya kikatiba bila vurugu, na akajitahidi kwa kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba amani tulionayo inaendelea kudumu sasa wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura na hata baada ya maisha ya kupiga kura, bado maisha yanapaswa kuendelea yakiwa ni maisha ya amani.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.